Kuarifu taarifa mbalimbali ni kwamba shughuli za kumtafuta mtu mmoja aliyesalia ndani ya chimbo la dhahabu katika kijiji cha Sogo, Alego ya Kati, kaunti ya Siaya zinatarajiwa kuendelea hii leo. Mvua kubwa inayonyesha ilikatiza shughuli za uokoaji hapo jana. Watatu waliokolewa kutoka ndani ya chimbo hilo na manusura wanatibiwa katika hospitali ya rufaa ya Siaya.
Vijana walikuwa kwenye shimo na walikuwa wanatumia generator kuvuruta maji, kutoa maji, lakini kimakosa wakaishiwa. Umejua kule ndani kuna ukienda ndani sana generator huwa inatoa, haitoi oxygen, na kule ndani wanatumia oxygen, so wakaishiwa oxygen, wakapata sasa hawezi pumua, ndiposa wakaishiwa nguvu. Mtu wa kwanza kuingia, alipoingia, alipoitwa hakuwa na anajibu. Sasa vile hakuwa anajibu, wa pili akaingia ili amsaidie naye pia. Naye pia kuingia kule ndani akabaki kule, akiitwa tena hakuwa anatoa anajibu. Mtu wa tatu akiingia, akaingia ili amsaidie. Huyu wa tatu pia kuitwa, ikapatikana hawezi toa sauti. So ikabidi sasa mtu wa nne aingilie ndiye akawasaidia hivyo.
Nikaingia kwa shimo, nikapata kama kila mtu ana nguvu ya kutoka. Nilijaribu mpaka nikatoa watu watatu. Sasa mtu mmoja wa nne ndiye alibaki. Mimi pia nguvu iliisha kwangu. Nikajaribu kufunga, lakini sikufunga vizuri. Niliambia watu wa juu wavurute kwa sababu hata mimi nguvu yangu ilishaisha. Wakaanza, alafu hiyo kamba ikakatika, huyo akaingia chini, akaingia akazama kwa maji.
Na kwengine.